Karibu mtazamaji wa Alfatah TV online katika sehemu nyingine za makala zetu. Karibu katika mashindano ya kitaifa mtazamaji katika visiwa vya ZANZIBAR, mashindano ambayo yameandaliwa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani visiwani ZANZIBAR chini ya amiri wake Maalim Sule. Hapa mtazamaji ni katika viunga vya Masjid Jamiu ZANZIBAR kama unavyoiona mtazamaji. Msikiti mzuri, msikiti umependeza, msikiti ambao umebeba mandhari nzuri visiwani ZANZIBAR mtazamaji. Mimi ni Rashid Salim Mohamed. Tukaribie mtazamaji, tukayasikilize mashindano ya Qur'ani tukufu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا. Endelea.
يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر، والله بصير بما يعملون.
إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون. وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Mtazamaji wa Alfatah TV online, kama ulivyowasikia na kuwaona vijana wetu wa Kiislamu kwa umahiri mkubwa kabisa wa kukihifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo ilikuwa ni hitimisho la juzuu 30 za Qur'ani ambazo zimeweza kusomwa kwa umahiri hapa mtazamaji. Mgeni rasmi katika mashindano haya ni makamu wa pili wa rais wa ZANZIBAR, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Tupate fursa ya kumsikiliza ameguswa kiasi gani juu ya mashindano haya ya Qur'an.
Nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kushukuru sana uongozi wa jumuiya hii kwa kunipa heshima kubwa na mimi kuwa mgeni rasmi wa shughuli hii ya leo, lakini pia kunivumilia, maana nilialikwa nije saa 3 hapa leo, lakini nadhani nimekuja karibu saa 6. Lakini pia mmekubali, mmeendelea kunivumilia kutokana na dharura ambayo nilikuwa nayo. Ningependa sana nianze mwanzo hadi mwisho kwa umuhimu wa jambo hili wenyewe. Kwa hiyo niendelee kukushukuruni sana uongozi, na mimi nikuhakikishieni kwa heshima kubwa hii nitaendelea kushirikiana nanyi kwa wakati wote wa uhai wangu inshallah. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili ambalo limetukutanisha hapa ni jambo kubwa sana. Wenzetu, jumuiya hii imetolewa historia yake, ina miaka mingi. Mmekwenda nayo, najua katika hali ngumu, mpaka leo tumefika hapa ambapo tumefika, alhamdulillah. Bado jumuiya ipo. Ni kazi kubwa sana mmefanya, na ni kazi ya kujitolea zaidi, maana kusimamia kijana akahifadhi kuanzia juzuu 1 mpaka 30 si jambo la mchezo. Sisi serikalini tuko tayari, hawa vijana tuwaangalie, tuwaandalie utaratibu, inshallah tuweze kuwaendeleza vizuri zaidi. Na mimi nitakuwa mstari wa mbele kwa kushirikiana na kiongozi wetu, rais wetu Dr. Hussein Mwinyi.
Naamini hawezi kuukataa jambo hili hata kidogo. Allah, niwahakikishie tutashirikiana nanyi kwenye vijana wetu hawa kwa namna zote, kuona kwamba vijana hawa tunawasogeza mbele ili walete manufaa kwa nchi yetu. Na mimi kwa heshima kubwa na kwa umuhimu wa jambo wenyewe sina namna, niseme tu nakubali. Maana nikisema nimekataa neema hii ambayo nimepewa, sina kuja kukubali neema ipi tena. Maana hili ni jambo la kheri. Vijana wakiendelea hawa, mambo yanakuwa mazuri kote. Hata tukiondoka basi duniani, basi huko utasema alikuwepo siku moja mlezi, sijui kama hicho choo kilikuwepo wala hakipo. Taendelea kushirikiana nanyi nyote, taendelea kushirikiana na Waislamu wenzangu kuhakikisha jumuiya hii inasimama vizuri sana.
Haya ni mashindano ya kitaifa, lakini huwa yanafanyika mashindano ya kimataifa, lakini kutokana na maradhi ya korona washiriki wa nchi nyingine hawakuweza kufika katika mashindano haya. Tupate fursa mtazamaji, tumsikilize amiri wa jumuiya hii ya kuhifadhisha Qur'ani pamoja na mfanya biashara mashuhuri visiwani Zanzibar, ambaye siku hadi siku amekuwa akiyadhamini mashindano haya matukufu ya Qur'an.
Lakini alhamdulillah, kwa sababu leo pametajwa kuwa kutakuwa na kimbunga, leo vijana wameambiwa wasitoke nje. Hawa wote ambao ndio lugha ya kisasa ndio wadau wa haya mashindano, lakini yote Allah Subhanahu wa Ta'ala akayaweka vizuri. Kwa hiyo tumeshukuru sana na tumefurahi sana kwa kuyakamilisha mashindano yetu kama vile ambavyo kwamba tumeyapanga na ziada ya mambo, kwa kukubali Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais kuja kushirikiana na sisi. Lakini kwa kweli shukurani tunawapa tangu walioliasisi hili jambo, tangu walioliasisi tunawapa shukurani kwa kule kukubali kwao, na alhamdulillah, na hawa tulionao hivi sasa kwa kukubali vile vile kuitumikia jumuiya, tunawashukuru katika hilo inshallah, na Waislamu kwa jumla, kwa sababu hili jambo ni lao na kitabu ndo chao, basi wote hawa tunashukuru katika mnasaba wa shughuli yetu hii ya leo.
Kwa kweli nimefurahika sana. Mimi naposoma Qur'ani napenda nikae nisikilize, kwa sababu naipenda sana Qur'ani. Hata nikiwa nyumbani basi nyimbo zangu mimi ni Qur'ani. Hata usiku wa manane kama sijalala nyimbo zangu Qur'ani. Kila kitu changu mimi napenda Qur'ani. Kwa hivyo leo nimefarajika zaidi na vijana kama wale, mashallah mashallah, Mungu azidishie. Lakini alhamdulillah vijana kama wale kuhifadhi msahafu mzima sio maskhara, ni kitu kikubwa na ni neema za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kilichobaki sisi wazee tujitahidi kuwasapoti, tuwasapoti wao na walezi wao. Yani wale wanaosimamia hii jumuiya kuhifadhisha Qur'an lazima tuwape sapoti kwa hali na mali. Sisi tunafanya kazi, tunapata riziki halali, basi tunakuwa tunakitoa kama Mungu alivyopanga mwenyewe. Sisi sio wapangaji, mwenyewe Mungu ndiye anapanga kwamba unapotoa basi Mwenyezi Mungu anakupa. Kila mwaka kile ninachochangia basi kinakuwa kinazidi. Kila mwaka kinazidi kama 5% au 10 au 15, lakini kila mwaka unachokitoa kinazidi. Na hufika wakati usiku au hata mchana nikakaa nikalia mwenyewe kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu zile neema anazonipa najua ni nini kinachofanya, kwa sababu ninachokifanya mwenyewe Mwenyezi Mungu labda kinamfurahisha, basi na kwa kila siku neema zinaongezeka.
Kwa kweli siku kama leo ni mtu kuona kwamba lile ambalo alidhamiria au malengo aliyoyaweka kwa vijana na yakawa yanafanikiwa, basi huona kwamba target zetu tulizo target zinapata mafanikio, sababu kundi kubwa la vijana wakaweza wakakusanywa wakahifadhishwa Qur'ani, alafu wakafikia pahala sasa wanasema vijana alhamdulillah wameshakihifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni matumaini ya namna mbili, kuna matumaini hapa duniani, lakini kuna matumaini ya akhera. Kwa hiyo kuna watu ambao wamefanya kazi ya kuandaa na kuna watu wamefanya kazi ya kuwasomesha na kuna watu ambao hivi sasa hivi wanatazama matunda na kushajiisha wengine waweze kuwafanyia. Kwa hiyo si kazi ya mtu mmoja, hii ni kazi ambayo itakuwa endelevu, kila mmoja aweze kuifanya.
Tufahamu mtazamaji, kazi ya kuhifadhi kitabu cha Allah si kazi rahisi. Tupate nafasi sasa mtazamaji ya kuwasikiliza baadhi ya washiriki katika mashindano haya, watueleze hali ilikuwaje wakati wamekalia kiti hiki kitukufu.
Mashindano alhamdulillah, naona kwamba yanaendelea kuwa mazuri kwetu sisi, vile vile pia kwa watu, kwa sababu mashindano yetu yanaendelea kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Manake mfumo ambao umetumika sasa ni mfumo wa kwamba umetoka stage moja kwenda stage nyingine kimaendeleo.
Mashindano kwa kweli nimeona rahisi. Namshukuru Allah.
Tumeanza salama tukamaliza salama salmia.
Mtazamaji, hapa katika Masjid Jamiu Zanzibar ndiko mashindano haya yamefanyika, na kama ulivyoona washiriki kutoka maeneo mbalimbali ya Zanzibar na mgeni rasmi makamu wa pili wa rais wa Zanzibar ameweza kutoa zawadi mbalimbali kwa washindi hawa ambao wameonyesha umahiri wa kuweza kukihifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, mafanikio yetu katika maisha ya duniani na kesho akhera ni sisi kuisoma Qur'ani na kuifahamu Qur'ani na kuifanyia Qur'ani kazi. Lakini tutaendelea kutengeneza watu wema na watendaji wazuri wa serikali iwapo tutawasomesha dini ya Kiislamu na wao waifahamu na iwe ni sehemu ya maisha yao. Nikikamilisha makala hii nikitoka katika viunga vya Masjid Jamiu Zanzibar, mimi ni Rashid Salim Mohamed wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.